Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu amechagua katika zama za Nabii Adam, amemchagua Adam wa Nuhan na Nuhu wa ala Ibrahim na kizazi cha Nabii Ibrahim wa ala Imran na watu wa Imran ala alalamin, juu ya viumbe. Hama amewachagua kuwapa takriban silsila, kizazi, mnyororo utolotoa mitume. Mitume ametokana na watu hawa waliotajwa katika aya 33, tutakuja kuisherehesha zaidi. Kwa hivyo na wewe ukidai utume hii leo itabidi upite katika koo hizi, utuambie silsila yako. Utuambie silsila yako imefikia wapi wewe kwa Nabii Nuh. Ingawa sote ni kizazi kilichotokana na Nabii Nuh, ni sahihi, lakini kuna katika hicho waliotolewa mitume katika Samin, Hamin wa Yafith, kizazi chao hicho kikaja toka kwa Nabii Nuh. Nabii Nuh amechukua yeye kwa Nabii Idris, Nabii Idris yeye amechukua kwa Nabii Adam, Nabii Adam umetoka utume, yani silsila yake kwa Shithu ibn Adam. Kwa hivyo, je, wewe unaujua ukoo huu? Ama ukoo utatoka kwa Ali Imran au Ali Ibrahim? Ali Ibrahim amezaa, atakuja kusema tukikuta aya hii, Ishaq na Ismail. Tumesema huko nyuma sana. Hawa Ishaq na Ismail, wa mwanzo alikuwa Ismail aliozaliwa kwa mama Hajar. Baadaye baada ya miaka 12, imesema hivyo takriban 12, 11, 13, baada ya kuzaliwa Ismail akazaliwa Ishaq. Sasa Ismail akenda akaekwa Makka, kwa ufupi tumeyasema hayo, na Ishaq akabaki kule Sham, kwa maana Baitul Muqaddas na kwengine kule Iraq. Ishaq akatoa mitume kutokana nani? Na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ishaq akatoa Yaqub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaib, Musa, Harun, Daud, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, japo si kwa mpangilio, lakini wote hao wametoka kutoka na dhurriyat Ibrahim, kutokana na Nabii Ishaq, kutokana na Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam. Na upande huu wa Ismail ikatoka makabila ya Kikuraish, akazaliwa Mtume Muhammad ndani ya kabila la Kikuraish lilitokana na Bani Abdul Muttalib, ikatokea ndani ya Bani Abdul Muttalib Bani Hashim, au Bani Hashim ikatokana na Bani Abdul Muttalib, ikatokana na Bani Hashim, Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib katika Quraish akazaliwa Mtume Muhammad. Anatokana nani? Ala Ibrahim, kizazi cha Nabii Ibrahim. Ndio aya hii inasema hivyo, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu astafa Adama, amechagua Adam, wa Nuhan na Nuhu, wa ala Ibrahima na watu wa Nabii Ibrahim au kizazi cha Nabii Ibrahim, wa ala Imran na kizazi cha Bana Imran, ala alalamin, juu ya waumbe wote au viumbe wote mitume wametokana katika silsila hii. Ukija wewe ukituambia mtume, ujue unatoka mnyororo gani, au hatukuamini. Wako waliodai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Musailamatul Kadhab wamedai utume, kuambiwa silsila zao hawazijui. Kumbe hutoki katika koo hizi, utume una taratibu zake. Huko nyuma nikasema, huko nyuma alipokuja yule Mama Salama hapa zamani, unafika mwaka wa 5, wa 6, wa 7 sasa hivi, akatudanganya si, akasema kwamba mtume, tukaitwa. Tuliitwa katika suala alilompiga mimi kwa aya hii. Tukaitwa kwa mufti kule ghafla, mimi nilikuwa bado sijastaafu wakati ule. Nikapigwa simu mara moja, niko Israeli, uko wapi? Niko Israeli, na tunataka uombe ruhusa upesi uje. Kuna nini? Wewe utakuja kuyaona huku huku. Imekuja nje, lakini tunasema kizazi hichi ndio kinatoa mitume, ndio maana nimefika huko. Kwenda nikaambiwa hapo mama hapo nje umepita pana mama hapo, anadai utume, tumekuiteni mashehe muje mumjadili.
Akupeni dalili. Hata tulipokamilika mimi, marehemu Sheikh Shamim, Dr. Siasa na wengine, Sheikh Abdullah Talib natumai alikuwa hapo, tukaitwa si mashehe, si mashehe sana. Na hapa Unguja hapana mashehe. Kuna watu wanasema hapa Unguja hapana mashehe, hapana vijitu vijitu tu, tuache huko pia. Hapana vijitu vijitu tu, hakuna mashehe. Wako wanaosema hivyo wala sichokozi, nisije nikarudiwa, kwa sababu hiyo kauli nimeisikia. Unguja hapa hapana na patabaki hapana mashehe, pana watu tu. Watu washasema, na nimesema kusudi ili ifike hiyo message. Unguja wapo mashehe, hawataki mijadala. Bas, Unguja wapo mashehe, hawataki. Kama ndo narudi hiyo rudi, na mimi nitarudiwa, wacha nirudiwe. Unguja wapo mashehe, hawataki mijadala. Bas, tukaitwa pale. Hiyo kama itafika message wacha ifike. Maana mimi nilihama kikweli kwamba Unguja pana watu tu. Unguja kwani pana mashehe? Hapana, pana watu tu. Ndio tupo watu. Na bado Qur'ani nishaisomesha mara 5 mpaka 6. Sijui yote. Sijui yote wala sijaihifadhi. Lakini bado naijua. Naweza kuongoza watu. Basi hapana tu watu wa kuongoza watu. Tuendelee hapo. Tulipoitwa nikapita pale, akaitwa ile mama. Miongoni mwa suala ikanipitikia aya hii. Inna Allaha astafa Adam wa Nuhan wa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Amechagua katika Nabii Adam, katika Nabii Nuh, katika na watu wa Nabii Ibrahim na watu wa ala Imran ala mitume wote wamepita katika aya hii. Nikamuuliza mama, wewe mtume, nilimuuliza masuala mawili, ya wenzangu sitosema. Mimi nilimuuliza masuala mawili. Mama, wewe natuambia wewe mtume, lakini kuna ututosheleze tukubali kwamba wewe ni mtume. Mimi nitakuuliza mawili na wenzangu watakuuliza mengine. Moja kwanza, mtume, utume una taratibu zake. Sio mtu adai tu kwamba mimi ni mtume tumkubali kwamba yeye ni mtume, hata akiwa na elimu gani, lazima apite katika aya hii. Naambia utume aghlabu umetoka toka kwa Nabii Adam, lakini mimi nitakuanzia kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim kazaa Ismail, kazaa Ishaqa. Ishaqa akazaa mitume wengi. Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaibu, Musa, Harun, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa. Mpaka Isa ni kizazi cha Nabii Ibrahim kutokana na Nabii Ishaq. Namuuliza huyo mama. Halafu akazaa Ismail, Ismaili ikazaa ko mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuambie we mama, wewe katika koo mbili hizi za Nabii Ishaq kwa wewe ni Bani Israil, na Nabii Ismail kwa wewe umetokana katika koo ya Kiarabu, uko wapi ili tukuamini kwamba wewe ni mtume? Nakumbuka mpaka leo nimuuliza hivyo. Akachekecha akasema, nikiona niseme katika Ismaili tasema uongo hapa, niseme huku kwenye mitume wengi. Akasema mimi katika ukoo wa Ishaqa. Mimi ukoo wangu natokea katika. Nikamwambia basi wewe Bani Israil Myahudi wewe. Mimi si Myahudi. Naambia huu Ishaqa umetokana katika huko, basi wewe itakuwa ni miongoni Banu Israil. Nikamwambia la pili, hili tushatujibu. La pili, wewe nakuona mwana mama, lakini kwa hili namwambia samahani, hili samahani, we mwana mama, ninavyoamini unakwenda siku zako, ninavyoamini mimi, hili samahani. Sasa pale unapokwenda siku zako inakuwa huruhusiki kufanya mambo ya dini, kama kufunga ufungi, kama kusali usali, kwa dini yetu sisi. Sasa wewe ukiwa katika hali hii, huu utume unampa nani? Huu utume unampa nani? Au unakuwa kuwaje tena? Tena mtume hafanyi ibada siku 7, wengine siku 8, wengine siku 3, zozote zile takazokuwa mwili wako unakuruhusu kwenda. Je, huu utume unabaki wapi? Akanambia huu utume unabaki kwangu, simpi mtu.
Hiyo hali kweli ninayo, na kwenda katika siku zangu, lakini hapo ninapokwenda najizuia na ibada zote, lakini bado utume ninakuwa hapo. Tukaamua kwamba huyu mtu kidogo ikahukumiwa na hukumu. Kwa hivyo utume unatokana na hapa.